Mimi naona ulikuwa umejipanga. Ulikuwa umejipanga. Kwa hiyo vile vitu vya msingi ambavyo pia napenda kuuliza, of course haujavuka mipaka ya kuuliza vitu vingine ambavyo sijavipenda. Ungeuliza vitu ambavyo sijavipenda ningekwambia.
Labda ndo hivi ambavyo sasa naenda kuviuliza.
Nitakwambia hivyo, achana navyo. Nitakwambia achana navyo.
Wakati huo mnafanya muziki kulikuwa kuna tuzo pia. Sakili. Unazungumziaje tuzo?
Sisi pia tuna tuzo moja ya wimbo bora wa reggae mwaka 2008 ni Peripota. Ile tuzo ipo.
Okay, unazungumziaje tuzo kwa ujumla, kwa uzuri wake pengine ama ubaya wake kipindi hicho?
Kipindi kile. Kipindi hicho
Kwa ujumla tu tuchukulie tuzo zina mchango gani kwenye tasnia yetu hii?
zinakupa motisha, zinakupa motisha hata kama ulikuwa unajituma, unaona kwamba kumbe watu wananiona. Ushanifahamu, ngoja niongeze spidi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa mnachokiona ni kwamba ukimuona msanii akapewa tuzo ile inamfanya amke zaidi, inamfanya amke zaidi, afanye zaidi ya pale ya kile ambacho alikifanya.
Okay. Pengine labda kuna kitu tuzo zilipotea hapa katikati. Last time mwaka uliopita zimerudi, ni mwaka huu of course. Ni mwaka huu, ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana. Mbona unafuatilia pia? Kaa kimya lakini unafuatilia chini chini. Mwaka jana zimerudi tuzo na kudaiwa kuboreshwa tofauti na ilivyokuwa na uliziona zilivyokuwa. Unazungumziaje pengine maboresho hayo mapya ya tuzo kwa wasanii wa nyumbani hapa?
Mimi naonaga tu kuna wasanii wengi wanakuwa wanalalamika. Lakini mimi ninachokiangaliaje, najua bado mimi sijaingia kwenye huu mchezo. Na niko pembeni kidogo. Ningekuwa nimeingia ningejaribu kupekua vya kutosha.
Okay.
Lakini nitafanyia kazi, nitapekua kwa sababu ni vingi ambavyo vishanipita. Kwa hiyo najaribu nikae nipate muda wangu wa kutosha, nijaribu kupekua. Nione na mimi naweza kuchangia kitu gani. Sababu tunasikilizwa pia.
Okay. Ukiwa msanii mkongwe, naamini unafahamu kitu kinaitwa hatimiliki. Hatimiliki na hatishiriki. Kwako wewe labda pengine ushafuatilia hivyo vitu na vikakulipa kutokana na kazi ambazo umezifanya.
Vitu tumefanya vimetulipa, japokuwa si tulikuja kugundua hivi karibuni. Tulikuja kugundua hivi miaka hii ya karibuni.
Ndio.
Lakini wenzetu wasanii wa sasa wapya hawa wameanza muziki wao na mafanikio ya moja kwa moja kupitia kwenye vyanzo vingi vya uingizaji wa pesa. Kwa hiyo sisi tulitengeneza njia, lakini tulichelewa kupata mafanikio.
Sasa. Okay. Pengine ushawahi kupata salio lolote kutokana na hizo hatimiliki ambazo zipo kutoka kwenye muziki wako na kwenye kazi ya sanaa uliyoifanya?
Mimi kwa kweli nisiwe mnafiki, pesa ambazo huwa tumeona tumezipata sana ni pesa za mauzo ya album. Na huwa zinaingiaga tu vya kutosha, hizo ndo tumefaidika nazo sana, lakini kupitia hivi vyanzo vingine nisiwe mnafiki bado.
Bado. Okay. Una kipi cha kuambia wasanii ambao ni chipukizi wanakuja kwenye muziki, wanatamani kufika level ambayo alifika Spack, kwamba kulikuwa hakuna media ambayo haipigi ngoma ya Spack, ndio, na wao wanatamani wafike kule. Vitu gani hasa vya msingi ambavyo anatakiwa msanii awe navyo vimjenge kwenye muziki na nje ya muziki, lakini kwenye maisha ya sanaa?
Mimi naonaga kabisa heshima ni kitu cha msingi sana kwa yeyote yule, kwa sababu sio wengine tumeshikwa mikono na watu ambao hatuwajui. Sasa hata mtaani tu huko unakuta wako vijana wengi wanafanya vizuri sana, na imani hata wewe pia unakutana nao, lakini unaogopa kumsogeza hata, unajua unaogopa. Kwa nini sasa wasupport wale?
Nipa kesi bila support kwa kipi?
Kwa nini wasupport wale vijana? Ushafahamu? Kwa hiyo unaweza ukamkuta mtu anajua sana, lakini kuna vitu vya msingi hana.
Sasa.
Ushanifahamu? Uimbaji tu hautoshi. Uimbaji tu hautoshi. Kwa hiyo heshima ni kitu cha msingi sana. Heshima katika kila nyanja ipo. Sasa tunaweka mbali ufanisi wako wa kazi, lakini heshima ni kitu cha msingi sana.
Okay. Ushawahi kudhulumiwa na promoter?
Mara kibao.
Wapi huko ilikuwa?
Yani nyingine mimi nishasahau, nilipigwa hiyo Nairobi. Nilipigwa Nairobi, namshukuru brother mmoja William Tuva wa Radio Citizen, mzazi Tuva William.
Mzazi.
Yule bro mimi namheshimu maisha yangu yote. Ashawahi kunitoaga kwenye Kakamega.
Stadium.
Linasaga Kakamega. Brother ndio alinitoa nini kasafirisha.
Ilikuwaje story hiyo bro?
Si unajua tena ni mawasiliano tu ya Tanzania na Nairobi. Na sioni kwamba labda ni kitu ambacho ni kigeni, kwa sababu mimi katika hatua ambazo nimezifanya za kutosha ni Burundi, Nairobi, Rwanda, Mombasa, yani hauniambii kitu katika zile sehemu.
Yes.
Kwa hiyo siku tu ambayo nadhani haikupangwa iwe riziki kwangu ndio siku ambayo ilijitokeza hilo tukio. Kwa hiyo lilikuwa ni tukio ambalo yani tukio fantastic likanipiga.
Ilikuwaje bro? Tupe story hapo brother.
Yani unajua nilitumia advance nikiwa wanatumaga pesa kabla hawajakutoa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokea ile pesa, lakini nilipofika jamaa alikuwa hivi, unajua ukaribu wako unaponipokea unasahaulisha pia kwamba kumbe kuna pesa ambayo imebaki unatakiwa kunipatia. Kwa hiyo alikuwa mkarimu kiasi ambacho unaogopa hata kumwambia kwamba bro, kuna pesa yangu wewe. Nikaacha. Alafu mimi katika vitu ambavyo napenda sana ni ukarimu.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nikawa simuulizii, nikapigishwa show ya kwanza.
Jamani, chakula jamani, tumkarimu mgeni wetu kama hiyo.
Nikapigishwa show ya kwanza, ikapita ile. Klabu ikajaa. Ya pili ile ya Jumapili sasa ambayo ni wa mwisho, maana show zilikuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, sehemu tofauti tofauti.
Hapo hizo.
Ambayo hiyo Kakamega ndio ya Jumapili ya mwisho, ambayo ile Monday inatakiwa nirudi Dar es Salaam. Sasa ndio tukio ambalo la mwisho likapigwa vizuri sana, nikaachwa hotelini.
Hoteli haijalipiwa.
Yani hoteli wale walikuwa wameclear, na nimekuta pale kwamba nimelipia mpaka chakula cha mchana. Walikuwa ni watu fulani hivi. Kwa hiyo ndio hilo tukio ambalo lilitokea, lakini mengi pia yashatokea kanda kanda ya ziwa huku. Ishatokea sana Mtwara, ishatokea. Matukio haya ya upigaji yanaendelea tu, yapo.
Na wewe kwenye kupiga hela za mapromota.
Mimi katika kitu ambacho naogopa ni pesa ya mtu. Bro, mimi naogopa sana pesa ya mtu. Kwa sababu hata ukinitumia hela ambayo sijui kwa nini umenitumia, wewe nakuuliza, naipiga ile namba. Unafahamu, mimi napiga ile namba kwa sababu hizi pesa bwana, lazima ufahamu kwamba zina mambo mengi sana. Zina mambo mengi. Sasa usipende sana tu kupokea kwa ajili ya hali ngumu au wakati mgumu ambao uko nao. Jitahidi sana kuuliza. It doesn't matter uko katika situation gani, lakini jaribu kuuliza. Kwa hiyo mimi naogopa sana pesa ya mtu.
Mara Spack anatokea Tanga ukumbuke. Kwa hiyo anavyoogopa pesa ya mtu ana vitu vingi pia. Hatuwezi jua ni kwa nini. Hii ni Bongo Project ya unaweza pia kutucheck kupitia page yetu Instagram ni Bongo Project, Facebook ni Bongo Project, YouTube niko nyumbani huko kwa jina hilo hilo la Bongo Project. Then unaweza kanicheck mimi kupitia bavuga_jr huko ni Instagram, halafu tunaweza tukateta mawili matatu kwamba basi nini ambacho unahitaji kwenye meza ya Bongo Project, pengine paboreshwe, fanye nini na maoni yako hapa na pale, tunaweza tukapiga mastori. Bro, kwa kumalizia malizia, naona time kama imetukata fulani hivi, tukiwa tunaogopa pesa ya watu kutumia pesa ya mtu, pesa ya watu, tukiwa tunaiogopa ile pesa.
Naam, naam. Ndio. Mbaya sana.
Unafuatilia muziki hivi sasa, kuna wasanii ambao unakubali kabisa.
Vizuri sana.
Mimi nataka kujua list yako wasanii watano bora kwa sasa. Haturuki.
Ni wengi.
Yes, tunahitaji watano tu bora. Ndio maana nakwambia kwamba hata nguo tunakuwa nazo nyingi sana na zote tumenunua sisi kwa pesa zetu ambazo tunazipenda, lakini kuna nguo ambazo
Mimi mwanangu mmoja ambaye namkubali sana, anafanya sana, anaitwa King Kiba.
King Kiba.
Yeah, na appreciate sana anafanya muziki mmoja mzuri ya Ali Kiba.
Okay. Kwanza Ali,
Yuko bwana Harmonize pia anafanya, yuko Marioo anafanya, yuko Nandy pia anapiga muziki mzuri, anafanya muziki mzuri, lakini pia Yuko Maua Sama, anafanya mziki mzuri.
Harmonize, Marioo, wanne. Maua. Watu watano tayari, yani kwa kifupi
Tayari. Ndio maana nikasema ni wengi.
ya ni wengi.
Ni wengi.
Sisi tunaanzia kwenye mbili wengi.
Ni wengi sana.
Ya, ni wengi sana, watano wengi sana. Kwa hiyo bana, katika hao watu watano tutegemee kolabo ya Spack na yeyote mmoja wao kati ya hao. Ukisikia hivyo ni maandalizi ya kwamba hao wamekula pia collaboration humo ndani kwenye track.
Inshallah.
Najua hutaki kusema lakini ndio kweli.
Sijasema mimi bwana.
Bana poa. Sasa tuna kazoezi kamoja hapa.
Ndio.
Hapo jinsi tulivyokaa mimi na wewe, t-shirt yako ina logo. Hata bila kuiangalia tu. Unafahamu. Sijui kuna rangi ngapi kwenye t-shirt yako? Anaanza kuangalia katoka nyumbani kavaa.
Mimi katika vitu ambavyo kwanza mimi fahamu kabisa kwamba mimi sipotezi muda wangu katika kitu kinachoitwa mavazi. Yaani mimi huwa nikiamka kwanza sijawahi kuplani kwamba labda kesho labda naenda sehemu fulani basi nivae hivi.
Tetezi ni mwingi bro.
Mimi sijawahi.
Pengine isingekuwa muziki ungekuwa unafanya kazi gani?
Mimi mfanya biashara tu. Mfanya biashara.
Okay. Oh, unajua sana kuzitetea hoja. Wewe t-shirt yako ina rangi ngapi?
Mfanya biashara. La, sijui bwana. Ninachojua kuna nyeusi moja.
Tatu nyingi sana, tatu kama mbili tatu hivi. Zinamaanisha nini?
Hii tattoo hii tattoo imechorwa Nairobi.
Bana, unaona tatu hiyo?
Hii imechorwa Nairobi. Ina miaka kidogo.
Hiyo ni nyoka hiyo.
Huo ni nyoka.
Sasa hiyo tunaulizana, unataka imani ya nyoka Kiafrika, Kigiriki, Kiyunani?
Hamna. Mimi ni mpenzi mzuri sana wa nyoka. Na tattoo ya nyoka iko hii tu. Kuhusu mgongoni.
Kuna siri gani kati ya wewe na nyoka?
Nyoka mimi nampenda tu. Yaani unajua mimi napendaga vitu ambavyo wewe huvipendi.
Kuwa mwerevu kama nyoka.
Yaani mimi vitu ambavyo huvipendi mimi ndo navipenda. Huwezi amini.
Mkono wa kushoto pia
Hii ni jina langu.
kuna tattoo hapo.
Kuna jina langu pamoja nikaandika love you mama.
Kwa nini wallahi mama?
Nampenda sana. Namuonaga yeye.
Haijakaa baba hapo, imekaa mama.
Hata niliona wote wanaweza wote wanahusika sana.
Bora.
Wana mchango wao mkubwa sana kwangu. Lakini nikamweka huyu mnyonge wangu.
Mgongoni ziko ngapi?
Kuna nyoka nyoka tu zipo.
Nyoka nyoka wengi sana. Hivi moment, ngoja bro tuulizane.
Yeah.
Moment ya kutoboa masikio ilikuwaje?
Mimi napenda kutoboa masikio ila sipendi kuvaa hereni.
Kwa nini unapenda kutoboa masikio?
Napenda.
Au ndo ile kwamba unavyovipenda mara nyingi mimi sivipendi?
Of course. Unaona? Yeah.
Sasa kwenye meza yetu kuna t-shirt tatu.
Sawa.
Kimsingi sio kwamba unaondoka na zote. Slimu zamu yake bado.
Hata Slimu anavaa hapa kuna yule na mimi
Hapo bado zamu yake. Hizi t-shirt ziko tatu. Kuna large, kuna small, kuna mid. Large unajua unavaa t-shirt size gani. Lakini tulio wengi hapa tunavaa mid.
Medium.
Kwa hiyo hii ni mid, hii ni large, hii ni small. Small ni kama kaka.
Hii ndio small.
Hiyo ndo small.
Large.
Ni large labda kumtosha mimi.
Mimi katika vitu ambavyo napenda nguo ya kunistiri.
Kustiri.
Sipendi vidude vidogo dogo.
Sasa nadhani large itakufaa.
Shukrani sana.
Unaweza ukachagua kaka. Na hii hapa.
Large hii hapa.
Yes, hiyo ni large. Hiyo ni kwako wewe bwana. Toka Bongo Project hatuna kikubwa cha kukupa.
Nashukuru sana. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Umetuheshimisha bro.
Karibuni tena siku nyingine.
Lakini kwa hapa sasa tunaomba tukuache na zoezi moja.
Ndio.
Tunaitwa Bongo Project kwa sababu tulianza pamoja hii safari, tunaomba tufungie kipindi.
Ndio.
Wewe ndio mtangazaji wetu sasa. Sisi tunakusikiliza ukifunga kipindi.
Kwa hiyo kwa kuongea tu.
Sasa kaka, utaongea alafu utatuimbia track ambayo hujaigusa hapa ndani. Tuache ikiwezekana kionjo kipya, ikiwezekana.
Yo yo, bwana Tanzania, Tanzania, mimi naitwa Spack. Yeah. Nilikuwa na Bongo Project, tulikuwa tuna mazungumzo kidogo. Nawapenda sana, endeleeni kutufuatilia. Kazi na kazi zinakuja. Yeah.
Bro, tusindikize na kaburudani bro, bora unatuachaniza sana.
Sasa mimi nadhani zipigwe tu zile ambazo zinajulikana sana.
Sawa, tupe hizo hizo ambazo hatujazisikia, tupe.
Tangu Kejera mwaka mzima umepita, bora leo hii tundamani umefika. Nipe ripoti za machizi maskani, nipe ripoti za wazazi nyumbani. Baada ya hukumu mama kwa kanywa sumu, baba kafata kaugua wenda zimu. Si unamkumbuka dada yako kidato, sasa ni mgonjwa tumboni na mtoto. Laiti ungejua nakupenda, moyoni ninahuzunika, usinitose utanumiza, mapenzi yananitesa. Laiti ungejua nakupenda, moyoni ninahuzunika, usinitose utanumiza, mapenzi yananitesa. Yo yo, one love.